Tuna mashindano ya darts, tuna mashindano ya bao, draft na pool table. Kama mlifika hapa na mkashuhudia waandishi wa habari na wananchi wa hapa Tarime, tuliweka matenti matatu manne kule ambao walikuwa wanahusika na mashindano ya bao, darts, pool table na draft. Lakini sasa hivi tunashuhudia na tumetoka kushuhudia mtanange mkubwa kabisa wa kutafuta mshindi wa tatu na wanne ambao umemalizika kati ya Hamta na Tarime United, na tumeshuhudia Hamta imeenda kuwa mshindi wa tatu kwa bao 2-1. Lakini sasa hivi tuko tunashuhudia fainali kati ya Nyamisangura FC na pamoja na Giants FC. Sasa hivi tumeenda mapumziko ikiwa bila bila. Nimeamua kufanya hivi na natoa zawadi. Mshindi wa kwanza nampa milioni 15, mshindi wa pili tunampa milioni 10, na mshindi wa tatu tunampa milioni 5, na mshindi wa nne pia tumempa milioni 2. Lakini kwa timu shiriki zote pia tutaenda kuwashika mkono kwa kutambua ushiriki wao, kwa kuwapa tuzo, lakini pia tutawapa kila timu shilingi 500,000 ili kuweza kuwatia motisha zaidi. Lakini hatuishii hapa, wakati mashindano yote yanafanyika kwa takriban miezi miwili sasa, tumekuwa tukinote vijana wenye vipaji na tayari nimesha engage wadau mbalimbali ikiwepo maCEOs wa vilabu ambao washiriki NBC League, na tarehe 2 mwezi wa 3 watakuwepo hapa baadhi yao. Tumewaalika wawakilishi wa vilabu hivi watakuja na wataongea, lakini pia tutaweza kuwapa hayo majina ya vijana wetu na tutaweza kuendelea kufanya lobbying kuhakikisha pia wanawachukua kwenye hivyo vilabu husika tu, wakianza na kwenye timu ambazo zinashiriki NBC League. Kuna vijana wengine ni under 20, kuna vijana wameshavuka under 20 wataweza kuingia kwenye senior team. Matumaini makubwa tusiishie kwenye Matiko Cup, waweze kwenda mbele zaidi. Leo wakicheza NBC League wanaweza wakafanya vizuri zaidi wakaenda na nchi zingine. Kuna vijana wetu ambao wametoka hapa wanafanya vizuri kwenye, walienda wengine mpaka nje, kina Abdalla, kina Majogoro, walitoka hapa hapa kwa nao hapa kwenye shamba la bibi hili. Kwa nataka tuibue vijana wengi zaidi kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji. Leo ni fainali, lakini hatujataka kugawa zawadi leo. Tarehe 2 mwezi wa 3 siku ya Jumapili tunaenda kugawa zawadi zote. Kwa upande wa pool table, darts tunawapa na wenyewe zawadi zao, draft na bao na wenyewe na zawadi zao. So hizi zote zitafanyika tarehe 2 mwezi wa 3 kwenye shamba la bibi hapa hapa, ambapo pia tumealika wadau mbalimbali, wadau wa michezo kutoka vilabu TFF, lakini pia na wadau mbalimbali ambao pia wanaweza kuwa wanatusponsor kama kuna mambo ambayo yanahitajika ya kimichezo hapa ndani ya Tarime. Nataka kuishia kwenye football, tunataka tukuze michezo yote, basket, netball, volleyball, tujenge viwanja vyetu. Kiwanja kama hichi ni kizuri, lakini hakina miundombinu rafiki kwa vijana wetu wanapocheza. Tunacheza kwa lisi. Tukileta hao wadau, sisi wenyewe tukiandika proposal, wamejionea wenyewe hapa, watatusaidia funds, tutaboresha. Kama sio uwanja huu, tutaomba na uwanja mwingine ndani ya halmashauri, tutajenga uwanja mzuri kuweza kukuza vipaji hivi vya michezo ndani ya wilaya yetu ya Tarime, lakini na mkoa wetu wa Mara. Leo Matiko Cup tumecheza ndani ya mji na kualika timu ya moja kutoka halmashauri ya Tarime, lakini labda huko mbeleni inaweza kuwa Matiko Cup ambao ni ligi ya mkoa mzima wa Mara. Kwa hiyo tuna vision kubwa sana. Siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 atakuwepo mgeni rasmi, ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ndugu yetu Mheshimiwa Doto Biteko atakuja hapa kuweza kusherehesha na kutoa zawadi kwa vijana hao na kuongea nao. Tunafanya hivi kwa kutambua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele sana kwenye michezo. Hizi support anazozitoa, ujenzi wa miundombinu ya michezo, lakini hata hii goli la mama anaotoa linatoa motisha zaidi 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 sana kwenye mpira wa miguu. Lakini pia sisi ambao tuko pale bungeni tunaona kwenye bajeti za michezo wanaonyesha kabisa wana vision ya kukuza sio tu michezo ya mpira wa miguu bali michezo mbalimbali kuibua vipaji vya Tanzania. Kwa hiyo tunaunga pia in a way tunaunga juhudi hizi za serikali kwa kuonyesha kwamba kama tunaweza wadau mbalimbali ndani ya Tarime, ndani ya mkoa wa Mara, ndani ya Tanzania tuweze kuwakutanisha Watanzania kama hivi. Leo kuna umati hapa, tunaangalia mpira kitu wabadilishana mawazo. Kesho kutwa hiyo tarehe 2 watakuja watu kutoka maeneo mbalimbali, tutabadilisha nao mawazo, nao watajifunza kutoka kwetu Tarime, lakini labda na sisi tutajifunza kutoka kwao Tarime. Lakini pia tunatoa fursa kwa wananchi wa Tarime, sio tu kwa michezo, lakini hao wadau mbalimbali watakuwa kuja siku hiyo, labda wanaweza wakaona na wenyewe sehemu ya kuja kuwekeza hapa Tarime, wakawekeza vitega uchumi vingine nje ya michezo. Yeah.
Kama Matiko Foundation.
Ni gharama ndio, lakini sisi tunafarijika kuona kwamba kwanza, in a way ni kwamba tumeweza kufanikiwa kuwajumuisha wanatarime ambao wamekuwa wakijumuika kwa miezi miwili.
Miezi miwili wamekuwa wakikutanika na kubadilishana mawazo, na sio tu hapa kwenye football, hata kwenye vijiwe mbalimbali vya bao, vya pool table, vya draft, hata vya karata, ingawa this time hatujaweka on board, lakini pia hata ile siku ya ufunguzi tuweze kuwajumuisha wenzetu wenye ulemavu, this time hatujawaweka. Kwa kuna mambo ambayo tumefanikiwa, yani kupitia hii pia kuna wadau mbalimbali wamejitolea, like today hapa NBC wamekuja kuchangia maji, lakini pia wamesema msimu ujao tukiandika proposal mapema watakuwa part ya sponsor. Sasa hii inaweza kuwa Matiko Foundation kitu tukaboresha zaidi kwa kupata wadau mbalimbali, kama nilivyosema awali, kuna wadau mbalimbali wengine wameshajitolea kwamba tuandike proposal, wanaweza kutusaidia hata kwenye ujenzi wa uwanja wa basketball ambao utakuwa ni 3 in 1, basketball, volleyball, netball. Kwa kupitia haya mambo sisi taasisi ya Matiko Foundation tunaona kama tumefanikiwa mojawapo, na taasisi ya Matiko Foundation haijikiti tu kwenye michezo, tuko kwenye sekta zingine pia, sekta ya elimu, mazingira na mambo mengine ya kuempower wananchi kiuchumi. Kwa katika hilo la michezo naweza kusema kwamba tumefanikiwa kwa kweli. Tulipokuwa tumetarajia mwanzo na tukufika hivi tunavyoona kwa kipindi cha hii miezi miwili ni mafanikio makubwa sana, na inatupa ari kubwa zaidi ya kuona ni kwa jinsi gani tuboreshe zaidi ili miaka ijayo basi tuweze kuibua vipaji. Na kupitia hili na imani kubwa sana kwamba wa vijana wa Tarime, na sio tu wa Tarime, kwa sababu yalikuwa ni mashindano makubwa, kuna timu zimesajili hata kutoka nje ya Tarime. Kwa vijana wa Tarime, vijana wa Mara, vijana wa Tanzania wataenda pia kuneemeka kupitia Matiko Foundation kama nilivyosema awali. Kuna majina hapa tutayachukua na tutaenda kuyapeleka kwenye vilabu mbalimbali kuhakikisha watoto wetu wanafika mbele zaidi.